Kila mmoja wetu, kila mtumishi katika eneo lake, nchi nzima, tujishushe kwa wananchi, tujishushe kwa wananchi, kwa sababu hizi kazi tunazofanya ni kazi zao, wao ndio waajiri wetu. Tutekeleze majukumu haya, tujenge matumaini kwa wananchi. Kwa sisi tuliopata nafasi ya kuwasikiliza wananchi, tutenge muda kuwasikiliza wananchi kero zao na tutatue kero zao. Tujenge matumaini kwa wananchi, na matumaini haya yajenge kwenye mioyo yao, wakiamini kwamba wakienda kwa afisa fulani kero zao zitatatuliwa. Usikae katika ofisi na kujifanya wewe ni Mungu mtu, kwa sababu hizi kazi ni za kupita. Tufanye kazi hizi kama ibada, ili hata tunapostaafu tukirudi katika jamii, jamii tupokee. Si nimeeleweka vizuri hapo? Tufanye kazi hizi kama ibada, ili kesho tunapostaafu, sisi sote ni wastaafu wa kesho. Au nadanganya jamani? Hakuna atakayedumu humu kipindi chote. Leo umepata bahati ya kuhudumu kwenye serikali, kuwa mtumishi wa umma, jivunie nafasi ulionayo, kwa sababu kuna Watanzania wengi wangetamani nafasi yako hii, nafasi yako hii ambayo unaweza ukaona wakati mwingine kama si kazi, ukafika ofisini ukasaini tu ukaondoka kwenda kufanya shughuli zako nyingine. Tujue kwamba kuna Watanzania wengi wanatamani nafasi hizi. Kwa hiyo tujue kwamba wananchi ndio waajiri wetu. Kila mmoja, kila mtumishi katika nafasi yake ajue kwamba tunawajibika kwa wananchi, kutoa taarifa kwa wananchi tunayoyafanya, lakini pia kushirikiana na wananchi katika utendaji. Wananchi ndio waajiri wetu, tumeajiriwa na wananchi kwa sababu nchi hii ni ya wananchi, kwa misingi wa katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ibara ya 8 nadhani. Nchi ni ya wananchi.
Hongera Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya utumishi na utawala bora kwa utendaji mzuri.